Kwa mifano mingine. So huu mfano manake ni mfano ambao ni wa muhimu sana katika kanisa kuweza kujua. Kama hamjui mfano huu, yani hamjui, kama hamjui kinachomaanisha, maanake kama hamjui kinachomaanisha. So mfano wa Matthew chapter 13 kuanzia 4 ni kama ufunguo. Haleluya. Ni kama ufunguo ya kuelewa, kama ufunguo. Tukielewa huu mfano, mingine inakuwa nyepesi. Haleluya. Ukielewa mfano wa mpanzi, unakuta kwamba mifano mingine inakuwa miepesi. Lakini ukienda kwa huu mfano ukaanza kuzungumza mambo ya kupanda mbegu ya kifedha kanisani kwa madhabahu, wewe. So tumesema unaweza kuwa una masikio na usisikie. Si tulisema hivyo? Tafsiri ya mfano wa mpanzi ambayo imeanzia mstari wa 18, kupanda mbegu ni kusikia neno. Kama uko umesikia, andika hivyo. Tafsiri ya mfano wa mpanzi wa tafsiri yake imeanzia 18, Matthew chapter 13 verse 18. Kupanda mbegu ni kusikia neno. Neno ni mbegu. Neno ni mbegu. So kwenye Mwanzo mbegu iliyoko kule alikuwa na maana ya neno. Alikuwa anazungumza kuhusu neno. Alikuwa anazungumza kuhusu neno. So kwenye Mwanzo pia ambapo kuna seed, yani kuna seed imetumika, ametumia seed, ametumia mbegu kama uzao kwenye tu Mwanzo. Unajua mimi siendi kusoma huko Mwanzo. Vitu nikisema hivyo kama umesoma unanielewa. Kwenye Mwanzo kuna ametumia kitu, ametumia jina lingine uzao. So mfano kwa Ibrahimu aliambiwa uzao wako. Alizungumzia kuhusu nini? Uzao wako. Tukikuja kwa Wagalatia amezungumzia uzao wako akimaanisha Kristo. Si kama unanipata? Kwenye Mwanzo kuna jina uzao. For example, Mwanzo ukija Mwanzo mahali amezungumza kuhusu mambo ya Ibrahimu akimwambia uzao wako utakuwa kama. Umeshaisoma kweli? Umeshaisoma? Kama hujawahi unasema hapana pastor, sijawahi soma. Tutatafuta kwa ajili yako tafadhali. Usio mnafiki kupindukia. Yaani mboko unanyamaza tu na hujawahi soma. So ukija, nimesema ukija kwa Wagalatia ametafsiri kuhusu uzao akimaanisha nini? Ni Kristo. Haleluya. So uzao wa Ibrahimu hakuwa Isaka, bali alikuwa anazungumzia ni nini? Alikuwa anazungumzia kuhusu nani? Kristo. Alikuwa anazungumzia kuhusu Kristo. So mstari Matthew 13 verse 4. Mathayo 13:4 amesemaje? Mtu anaweza nisome kidogo tu hapo. 4 13:4 anasema hivi. Hata alipo